Zaidi ya shilingi bilioni 6 zinatarajia kutumika katika tamasha la Kizimkazi Festival kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano mkuu wa kuwatambulisha wadhamini wa tamasha hilo, makamu mwenyekiti wa kamati ya tamasha hilo Mustafa Mohamed Haji amesema fedha hizo zitatumika kwenye miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja. Amesema tamasha la mwaka huu vitu vimeongezeka ikiwemo mifumo ya maendeleo ukilinganisha na tamasha lililopita la mwaka 2023. Amesema viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanatarajia kuhudhuria katika tamasha hilo.
Vimeongezeka vitu vingi vipya sana ukilinganisha na tamasha lililopita la mwaka 2023. Mfano nilisema kwenye mfumo wa maendeleo, maanake tuna miradi mingi ya kimkakati ukilinganisha na miradi ambayo tumepita mwaka uliopita. Kwa hiyo hata kama utataja thamani ya fedha, kama tamasha lililopita kama tulitumia thamani ya fedha bilioni 2, maanake safari tumeenda mpaka bilioni 5 kulingana na miradi tulionayo ya kimkakati. Nilisema miradi kama hospital, uwanja wa kisasa, lakini na dahalia za kisasa kwa wanafunzi wetu hapa Kizimkazi Dimbani na mambo mengine madogo madogo ambayo yametekelezeka ndani ya wilaya ya Kusini.
Miongoni mwa wadhamini wa tamasha hilo, meneja biashara kutoka NMB Bank, Naima Said Shame, amesema wanaamini tamasha hilo linaenda kuwanyanyua watu wenye hali za chini pamoja na kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
NMB tunathamini, NMB tunajali na NMB tunaangalia wananchi wa hali ya chini, tunaangalia uchumi wa nchi, lakini pia tunaangalia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunaamini tamasha la Kizimkazi linaenda kumnyanyua kuanzia yule mtengeneza vyungu. Tunajua ndo biashara kubwa na kazi kubwa ya Kizimkazi, yule mtengeneza vyungu, lakini mpaka mwenye hotels, lakini mpaka taifa kwa ujumla. Kama mkiangalia wakati huu tulionao, tukienda kwenye tamasha unaweza ukakuta mahoteli karibia yote ya kusini yamejaa. Hii ndo tunaenda kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa taifa. Na ndio maana kama NMB tunashiriki.
Naye balozi wa tamasha hilo Doto Abdallah Magari ameomba viongozi na wananchi wa Tanzania ndani na nje ya mipaka kushiriki katika tamasha la Kizimkazi Festival ambalo litakuwa na fursa za kujifunza kupitia miradi mbalimbali ya kimaendeleo itakayozinduliwa katika tamasha hilo.
Wadau mbalimbali tunashukuru kwa fursa hii. Sina la kusema, wadau mzidi kujitokeza. Kizimkazi yetu kama mnavyoiona festival ya mwaka huu ni balaa, imeamka, haina kufananishwa naye. Kwa hiyo napendelea sana viongozi mbalimbali kujitokeze na wadau, makampuni mbalimbali, Kizimkazi endelee kwenda juu na ionekane. Na nini maana ya Kizimkazi?
Kutoka Zanzibar, mimi ni Sultan Khalifa wa Mjini FM, kwetu ni kwako.